Tunasema huko wapi? Juu mimi nimeshafika hapa kwa senda tayari.
Kuja tu teremka na hiyo mfuteti.
Ai, na mbona sikuoni? Niko hapa kwa senda, niko hapa kwa barabara.
Teremka tu.
Uko na karikani?
KFD.
KFT.
Kata na kuona, si ni wewe umevaa pink?
Wapi?
Ndio mimi huyu, ni wewe huyo?
Oh. Ah, ni wewe.
E, ni mimi.
Na mbona unakaa tofauti na picha yako ya WhatsApp?
Hiyo nilikuwa nimepigwa iko ya ID nikaona niweke tu WhatsApp.
Oh.
Eh.
So WhatsApp now.
Aki- Eh.
Hata mimi hiyo yangu nilipikwa ile wakati nilikuwa nafanya kazi huko ughaibuni.
Oh, ndio maana haukai.
Eh.
Lakini ni wewe.
Ni mimi.
Ah, na mimi ni mimi.
Kwa hivyo ni sisi.
Sisi ni sisi, wewe ni mimi. Harusi maua, ng'ari ng'ari wanapendeza.
Ah, sote tusimame.
Eh, sote tufurahi, switi switi.
Haijakuwa rahisi ukweli.
Itakuwa rahisi. Si, tunaanza na movie.
Aya. Okay.
Tuende tuone movie, nikupeleke IMAX, alafu baadaye tuende food hivyo pole pole.
Yeah. Sawa.
Ya, karibu kwa gari yangu KFD.
Eh, asante.
Nikifuda. Huo huo huo. Tiri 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 tiri. Aya. Eh, utaka huwezi kaa hivyo.
Twende. Oh, watu nikae ache?
Najua hii ni funda lakini haufai ulale kifundi fundi itakuangusha.
Oh.
Eh.
Eh.
Kaka muno.
Kwani iko na mimba?
Kwa nini?
Imejaa?
Ni kushiba. Ndio nilikuwa nakwambia hata ukikaa na mimi, ah, utashiba.
Eh. Unajua wanasemanga mwanamke akiona mwanamke mwenzake ako na mimba hata yeye anaweza pata.
Eh. Ah! Ah! Sasa ndio hizi nikwambia ni IMAX.
Ah.
Ingia.
Kwani unafunga na makastoma wengine wakitaka kuingia?
Eh. Hakuna makastoma. Hii yote ni mimi na wewe.
Umenipukia video yote yangu peke yangu.
Eh.
We waja.
Ah, wewe kenda wewe.
Ah, yangu.
Hapa hata ukikuja utake kukaa hivi, utake kukaa hivi, utake kukaa aje, ni mimi na wewe.
Eh. Haki umekuwa wapi maisha yangu yote?
Si nilikuambia?
Tukae wapi?
Chagua.
We chakua.
Hii tumelipia, hakuna mtu mwingine.
Tumelipia.
Toka nje. Eh. Tumelipia yote.
Tumelipia yote.
Eh, sasa unataka kukaa wapi?
Mali wewe utasema.
Keti hapa.
We anza.
Awe.
Men before.
First ladies, ya. Oh. Weka bag hapa, sitakangi kukaa na wasichana kare.
Oh.
Eh, sitakangi kukaa na wasichana. Ah, wewe tuwe sawa.
Alright, barabara. Na basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, ikiwa ni stari moja tena hapa basi maridadi
Brother mpenzi mtazamaji.
Wewe umesizoea?
zaidi, tunakuja kulianza kutayarisha sana kama hiyo
Eh,
Oh.
shasha maridadi.
hapa ndio huwa nakaa.
Ni stari moja tena kuweza na ambapo hapa basi bila shaka pale Scott Adkins ndiye star kwenye sinema.
Wa, afadhali wewe. Mi ex wangu alikuwa ananiweka tu kwa nyumba.
Scott Adkins, Rest Wilson, utapata wote hapa basi bila shaka pale kwenye sinema, ruti zikiwa ni za mwanzo mwanzo.
Wewe ni wa kupelekwa IMAX. Mwanzo mwanzo.
Ni jamaa hapa basi bila shaka pale ambaye anakuingilia na za nyawizi, na kumbe anagojwa kwake aweze kuuawa.
Ai.
Woi, woi, woi bane.
Nick Amarana
Maranga, Nick Moranga.
Anaenda kuwawa.
utampata kwenye orodha, alinyongwa
Woi.
Ah!
Wana mnyonge.
akafungwa na kamba design kama hiyo hapa basi bila shaka pale ache kama hiyo,
Usiniache.
Wanamuua.
ili ionekane kama ni mtu aliweza kujinyonga. Sasa wataona huyu mtu atili kujinyonga, alijinyonga. Mwanzo unaona mpaka kuna kakiti kenye alikuwa na kanyanga pale, kama vile unapata hapa basi baunsa kama vile
Watamuua, watamuua, watamuua.
Hey, tuende.
wale mabaunsa nakwambia hao.
We tuende.
Twende.
Tuende.
Eh, sasa hapa ndo tunachukuanga seafood.
Hii ndio seafood.
Eh, ya kuona. Eh.
We tumeona chakula hapa. No way ho. Nataka utukatie.
Tukatekatie. Eh, wacha tuume kitu mwana. Hiyo mufi ilikuwa inatisha.
Eh. Gasa wai.
Mm.
Sasa si tuende home. Eh? Sasa hapa ndio mtaa.
Nyuku.
Tumwache kia.
Mm.
Abicha ngoja sijui kama kuna mtu. Eh, twende twende twende. Okay. Karibu.
Asante.
Eh, usitoe viatu.
Wow, asante.
Jisikie huko nyumbani.
Wow.
Napenda vile kwako kuote ni ceiling.
Watajuaje niko na ceiling?
Ah. Ewe.
Si umekaa mbali.
Na hapo je?
Ai.
Unajua mimi sijai kwenda kwa nyumba ya mwanaume.
Hata mimi sijaileta mtu hapa.
Unajua huyo ex wangu hata hakuanga na kwake.
Mwanaume.
Mimi ndo nilikuanga nimemuweka.
Sasa haja gani yake kwa dunia? Huyo si ni kama mwanaume ako na uji, ako na uzoro kwa kichwa.
Na wewe nini ilifanyika na ex wako?
Mi sinanga mtu, sijai kuwa na mtu.
Oh, hiyo ni nzuri.
Pa, kuna nini?
Chunga usiumie.
Joto ikiwa kuna kuanga na hiyo nini?
Zinaanguka. Oh. Ewe.
Si umekaa mbali.
Nimekaa mbali. Na je hapo?
Awe.
Wewe.
Aki unanigonga nasikia uchungu.
Ni uchungu.
Utafanya niweke sauti ya redio.
Ah! Weke kinanda.
Utaki niweke kinanda hii.
Na ni smart aje.
Aki asante.
Ah, wewe unakaa umejipanga.
Nimejipanga.
Unajua mimi napenda mwanaume ako na vision, mwanaume amejipanga. Unaona hata wewe dirisha zako ni za glass.
Aki. Ah, ukinigonga nitakuchuna. Akigonga ya mwisho. Aki nitakuchuna.
Na je nikikukongea hapa?
Hiyo ni itafanya nisikie uchungu.
Basi wacha nirudi nijiko.
Hapana, usirudi. Kaa hapo ndio usichoke ukirusha mkono.
Nisikukongee pale.
Hapana, usinikonge hapo.
Okay.
Karibu karibu.
Basi we nikongee hapa.
Sasa nauliza, unaweza penda kukula sugar cane?
Ah, napenda shuka, siwezi mind. Si ufunge mlango.
Uko sure?
Eh.
Tuthire pia ithuĩ tuthire.
Eh.
Ah.
Oh. Oops.
Oh, oopsie.
Already.
Unasikia sijawahi leta mtu hapa.
Ni ukweli, ndio mara ya kwanza imekaliwa na watu wawili.
Ni kweli, ndio mara ya kwanza. Yes. Right.
Utaanza ama nianze? Na ni ngumu vizuri. Sijawahi kupata kama hii.
Lakini unauma kubwa kubwa. Pole pole
Ndio nishibe haraka.
Nye muliaga muna.
Ameniambia tata toto. Ui, umeniua!
Ha?
Umeniua!
Zilikuwa nyingi ya Awinja, zilikuwa nyingi.
Umeniua, zilikuwa mingi ni sako.
Wewe kwani ni zako?
Zilikuwa ni zangu. Wachana na mimi.
Wachana nao, wacha iungue.
Hapana, sina huko.
Wacha iungue. Si zilikuwa nyingi.
Sina huko. Nini hisa zilikuwa mingi?
Siku nguni zilikuwa siku mzima.
Kuku ni gani? Pesa zangu ziko kwa hii mattress.
Wachana, unazima unakosa.
Pesa zangu ziko.
Hakuna pesa kwa hii mattress.
Joy, pesa zangu ziko kwa
Hakuna pesa kwa hii mattress. Hakuna pesa kwa hii mattress. Hakuna pesa kwa hii mattress. Ni nini? Nini? Aje, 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 aje. Hii pesa yote. Hii pesa yote Awinja.
ni sako, ni sako.
Hii usitoroke. Hii ni pesa ngapi?
Hii ilikuwa 87,620 cents.
Hiyo pesa yote na tunalala njaa na kula ugali na cabbage.
Kukula ukali na cabbage ni kulala njaa.
Hiyo si ni kulala njaa.
Sasa unataka nifanye nini? Si mimi ndo nimenunua hiyo ukali na cabbage.
Umetoa wapi pesa na wewe ni mtu wa kuuzia watu switi kwa jam?
Mimi sina biashara moja, ndio nauza switi kwa chama. Mimi ndio bado nakuja nachonea watu kwa cherehani yangu hapa. Sasa hivi vile kunanyesha maji imejaa kwa barabara, mimi ndio napepa watu kwa mgongo ni kuwafukisha barabara. Haya sinzi memea huko Kisumu, mimi ndio wananingojea ni uproot. Nimekimbia huku kote na matrakta nikilainisha barabara. Wewe kama umevuruta usingizi na paisa ine on the tot nimemaliza hiyo kazi yote.
Excuse me, what is the problem?
Tena na excuse kisungu moja ndio unajua toka mna hii suti yako imeparara mabega.
No, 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 no.
Songa.
There's no need.
Mambo ya watu wawili usiingilie.
Si mambo ya watu wawili.
Ataingilia.
Yes.
Hii jirani ingilia.
Yes, Awinja.
Jirani hii ingilia.
What is the problem?
Huyu mwanaume tulikosana tu kidogo kwa sababu alinipata nikiongea na mwanaume mwingine na ilikuwa tu salamu.
Which is normal. Sio salamu tu.
Sasa ana revenge, ana revenge, anachoma pesa zangu kwa hii mattress.
Kitu nasema ni hii.
Anachoma pesa zako.
Hii pesa yetu.
Excuse me, sir. Whose money is it?
Pesa ni yake.
Put your mouth where your money is. Pesa yako iko hapa. Awinja, go on.
Alikuwa anachoma mattress na pesa zangu zote nimeweka hapo kwa mattress account, pension, retirement, future, zote siko hapa ndani.
Ehe. Wait, Awinja. Unaweka pesa kwa mattress, Awinja. These things we used to do with ancestors ndio kitu bado unafanya. That is where you go wrong, Awinja. You don't put your money chini ya mattress, Awinja.
Why don't you put your money in the bank?
Bank? Ah, mimi siwezi kuweka pesa kwa bank. Ndio bank ikiporomoka pesa yangu ikunywe maji. Oh, can never be me.
We understand your fear. Hizo zote tunajua. That is why tuko na bodi inaitwa Kenya Deposit Insurance Corporation. Hii inahakikisha zile pesa umeweka kwa benki ziko safe, Awinja. Eh? Pesa zako ziko safe kwa bank. And you know where we live, Awinja. Nyumba tunaishi ni za mabati. Kinyangarika ikikuja tu ikate mabati ingie ndani, si ameiba pesa zako? Ama waya za stima ziguzanishe positive na positive. Eh? Si nyumba itachomeka na pesa zako zitachomekea ndani. Eh? Or even ukiwa kwa nyumba hivi panya.
Ui.
Panya ikuje itafune pesa yako, utasikia vizuri?
Vile panya za huku ziko na mpaka hips.
When I look at you, I see a bright woman, an intelligent woman. On 15th and 16th of this month, Kenya Deposit Insurance Corporation wako na an exhibition.
Tini hii wiki?
Yes, this week, to teach people the need to save money in the bank. Na pesa zao ziko safe kwa bank.
Ni how much kuingia huko?
Free of charge.
Ni bure kwenda KICC.
Bure, bure kabisa.
Nitakuja siku zote mbili, 15 na 16. Unakuanga na mtu?
Awinja. Ah, Awinja. Sasa unataka kutekerenya wakili.
Hapana, sitaki kukudigidigi.
Yes.
Nauliza tu hivyo kwa sababu ule mtu utaangukia atakuwa na laki.
Yes.
Atakuwa na laki sana.
I'll marry when I move out.
Ai, wakili unahama?
Yes.
Ah, mwana wakili unaenda wapi?
Well, nataka kutoka B1 juu inaninyeshea ndani, niingie B2.
Ah, kwa hivyo bado uko hapa?
Yes.
Kama uko P2 sisi tuko P3.
Oh, ngoja, unaishi B3?
Eh.
Si basi inamaanisha mimi nitakuwa juu yako.
Utakuwa juu yangu.
Sawa sawa. So make sure you attend, eh?
Wacha tuandamane, niende nikafungue account sasa.
Eh. Let's go, let's go, let's go.
Jirani, nitakupiga na pesa nikutoe Jeevanjee.
Na mimi nitakupiga na law.
Aki wakili.
Nitakupiga na historia.
Wewe wakili, wewe wakili. Wacha. Wewe wakili. Wacha.
Pesa siko safe kwa bank.
Awe, wacha. Awe.
Woo. Achu.
Awe, wewe. Ah. Ah, wewe.
Ambaya.
Ah, wewe.
Kuja hapa.
Ah, ah. Ah, tiga.
Kukuliku.
Ah, we.
Kukuliku.
Ah.
Mo.
Tiga.
Miau.
Awinja tiga. Ah, ah. Ah, nitajeka.
Miau.
Ai.
Miau. Miau. Kuja hapa. Kukuliku. Kukuliku. Mo.
Mmoja ataenda jela, mwingine ataenda mochari. Mmoja ataenda jela.
My short, I love you.
Stop! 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 Songa huko. Songa! Songa!
Hatuna kitu.
Eh? Usherati gani inaendelea hapa? Awinja. Mtoto wa Nebere. Awinja, hizi ni vitambaa. Vitambaa tulichanga kwa chama tukanunua, tukasema tukipata mtoto akienda kunyolewa na mama yangu, hizi ndio vitambaa tutamtandikia akalie. Awinja, mpaka uko uchi mbele ya mwanaume mwingine, umemvalia kamisi. Kamisi nilikununulia na pesa yangu, singine ndio hizi. Hata ukificha nimesiona. Toa kamisi, ni mimi nilinunua hiyo kamisi, toa.
Najua ni wewe ulinunulia, lakini usinifanyie hivyo.
Nitakufanyia, toa. Wewe ukinifanyia hivyo haukufikiria. Toa nguo zangu za ndani, toa, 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 toa. Ehe. Usitoe hii mapati umevaa. Umemvalia mpaka nywele. Na kwa maisha yangu yote hujai nivalia nywele. Toa. Umetopoa masikio na maisha hatujatopoa. Ni nini yako nayo yenye sina?
Nikisema nitakufunja funja mwana sitaki.
Kijana, nini unafanya na bibi yangu?
Sikujua, saa hii hata ndio najua ni bibi yako. Wewe ndio mtu wake.
Huyu ni bibi ya wenyewe. Bibi ya mtu ni mtu wako na harufu fulani. Ukikaa na yeye unajiambia huyu lazima ako na mtu mahali. Unaitwa nani?
Hapa wananiita Sokoni.
Ya?
Watoto wanaitaga Sokoni but jina ya kuzaliwa ni Njugush.
Na watu wazima? Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu ni huko kwa kina Kuria mahali wanauzaga mafuta ya kupika bei nafuu.
Umeokoka, unaenda kanisa?
Walinifukuza kanisa, nilikuwa Wakorino. Wakaniwekelea ati naendaga nachukua kalingalinga napimisha chuma nauza kilo. Hata darama siku nyingine ameenda nayo akaweka nje ikauke ikakuliwa na umbwa na hakufukuzwa. Mimi nikafukuzwa. Mimi hata nilimuuliza kwani anakuja nyumba ya mwanaume? Mimi sijaenda kwa nyumba ya mwanaume. Wacha nikwambie.
Alisema nini ingine?
Alisema ati wewe unakuanga unawekeleanga bakuli ya uji kwa kichwa na unakujaga uji mara mbili hadi usoro usoro.
Akasema hivyo, na kama kuna kitu sipendi ni uchi Awinja, yani mpaka umefika mahali unaniwekelea.
Ai.
Ndugu yangu msichana, kuna kitu sijamfanyia.
Huyu
Na vile tumetoka mbali na huyu msichana, lakini amefika mahali you are frustrating me, you are frustrating me. Sasa hata majirani wanashangaa hii ndoa itadumu.
Nikiwaangalia hivi naona hiyo mapenzi yenyu itadumu.
Hata mtu akijaribu kuraid your relationship, you will bolt na muweze kuwa dudu zote zinataka kumaliza relationship. Ndugu yangu nikuwekelee maji
Ya kukunywa ama ya kuoga?
ya kunywaga.
Anza na ya kukunywa alafu nitamaliza na ya kuoga.
Sawa, at least tumekafunga.
Unaenda wapi?
Eh?
Hizi ni silaha.
Eh.
Enda chini. Enda chini.
Ai, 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 ai.
Enda chini.
Ngoja, ngoja nakutema.
Enda chini.
Ngoja nakutema. Ngoja niutetee wewe, nitetee.
Agotete.
Nitetee.
Agotete ndio kama tetea.
Mimi niko
Agotete. Usiniongeleshe Kikisii.
sisi ni kama brothers.
Mimi sio Mkisii.
Machogu. Machogu nakuminga.
Nani?
Ni kama mabrothers.
Nani? Huyo sio wetu. Huyo sio wetu.
Unaniwekelea.
Huyo sio wetu.
Unaniwekelea.
Wewe ulifanya nini wiki mzima?
Usiniwekelee.
Wewe ulifanya nini wiki mzima?
Usiniwekelee.
Mzee wangu amenunua TV mpya. Mzee wangu amenunua TV mpya. Oh. Mzee wangu amenunua TV. Mzee wangu amenunua TV mpya. Mzee wangu amenunua TV. Ni mpya.
Kai.
Wait, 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 Habibi, Habibi, Habibi.
Mwasi, hebu chukua hiyo TV.
Wapi ile kitu ilikuwa inatoa sauti?
Hakuna sound, ni TCL TV. Inakupea cinematic sound experience, unajisikia ni kama uko kwa sinema kabisa.
Inakupatia cinematic sound experience. Ni kama uko kwa sinema kabisa.
Check hiyo picha.
Iko na HDR10. Inakupatia quality ya picha mzuri, unaona ni kama unaona vitu live live. Unaona quality ya picha yake vile iko juu.
Mimi sijaiona kitu kama hiyo.
Uone wapi na wewe ni mwizi? Hii ni Android TV. Hii ni kama tu simu kwa mkono, unaweza download apps kama Netflix, Showmax na DStv, hata apps zingine. Mami, yobe!
Hapa. Na sahii hata siko kwa ofa. Ukiingia Naivas yoyote utaenda uzipate, siko kwa ofa hii Novemba yote mpaka Disemba tarehe 31st.
Ama yeye ni hata authorized dealer. Obe! Wako wapi? Hao wesi wanatuzoea. Wapi mnatuzoea?
Usilie, hatuibi.
Mami!
Nyamaza, hatuibi.
Tea tea papa.
Hatuibi, hatuibi. Songa tu, nimesahau panga yangu. Alafu nilikuwa naomba tu tafadhali kama unaweza tusaidia fare ndio tuende tuone hizo offer.
Mimi sinanga kitu. Pepo uko na kitu?
Nilikuwa na kapesa kakununulia mzee mayai lakini mnaweza kuchukua tu.
Mtumieni mayai zangu. Changamke,
Nini?
Tuende nikusalimie.
Inspire greatness, TCL.
Babe, yaani unakunywa bado unakunywa chai, tutachelewa.
Ya? Kocha kwa kwani mayai zimeisha kwa hii nyumba?
Mayai zimebaki kwa hii nyumba ni mbili na hasiliki.
Oh.
Nipatie hiyo mafuta na gunia ya kuoga.
Oh. Na Pepe nikuulize, si ulioga jana?
Hatufanani. Weka gunia, weka mafuta.
Sawa.
Please. Wewe ya na ningeoga na simu. Babe, harakisha, harakisha, harakisha.
Hata wewe uharakishe Pepe, tutachelewa.
Sawa.
Okay. Okay. Yeah. Na kitu ikaniambia niachane na simu za wenyewe. Ah, nimechoka. Ah, nimechoka.
Ni nini wewe? Kama umechoka wacha kukula Babe.
Nimechoka.
Harakisha mwana. Yaani bado
Naacha kukula, naacha kukula kwa nini? Ne? Kaa hapa chini.
Ah, ni nini mbaya na wewe?
Ni kiu gani uko nayo?
Sikuelewi.
Huwezi elewa.
Oh, umengoja niende kwa bafu uanze kupekua pekua simu yangu, si ndio?
Ingia hapa uangalie.
Sina siri kwa hii simu.
Niambie hii ni nini?
Sasa hii ni siri gani babe, shwari?
Hii message hii mnaandikiana na yeye, anakuambia asante kunisambazia furaha. Mtinda yani pato mko naye pamoja.
Kwani ni makosa gani? Ni msimu wa sikukuu watu wanasambasiana furaha.
Oh, wanasambasiana.
Babe, kwani shwari hata wewe una react over.
Songa nitolee miguu.
Unaenda kweli?
Yes. Naenda. Nisaidie hii redio. Naenda kwetu. Hii cushion yangu. Hii cushion yangu ni mimi nilinunua.
Wewe uliingia kwa hii nyumba na nguo zako peke yako.
Hii yote ni mali yangu. Kwa hivyo beba nguo zako, kama ni kwenda unaenda utoke.
Awinja, si sanduku wewe ndio uliniambia ati naweza tumia. Si ulinipatia?
Nilikupatia lini? Nilikwambia vile sasa tuko pamoja tunaweza kushare.
Lakini sio nikunipatia.
Lakini ilikuwa yangu.
Sawa, kaa nayo. Na redio ni mimi nasikizanga hii redio.
Ni yangu hii redio kwani?
Kwenda nayo. Kaa nayo hata ishikangi mitapendi. Na hii kiatu shindipagia hii kiatu ni yangu.
Hii kiatu ya Pinocchio ni yangu. Hii kiatu ya Pinocchio ni yangu.
Awinja, hii kiatu ni yangu.
Pesa ilikuwa yako ama yangu?
Wacha niende kwetu.
Nta.
Wacha kaa na hizi mabox zako. Mtu anaweza dhani iko na vitu ya maana. Kwetu tuko na boma za maana, nyumba za mabati.
Na sisi jirani yetu ako na boma imetengenezwa na matofali.
Matofali gani? Mwizi atakucha matofali, nyundo, tush, ingiza mkono, chuna nyanya yako nywi.
Na nyinyi hizo nyumba zenyu za mabati, mwizi atakuja na wembe, aikate, aipanue mara mbili na ulalangi na nguo, akuchune tush.
Na nitapata.
Ukienda usisahau kusalimia watu wa nyumbani na ubook basi yako hapo kwa my M-Pesa app ndio upate 20% discount.
Na discount tuko ya fair saa hii na hii msimu.
Kuna discount.
Okay.
Si uende haraka haraka.
No, nimeanza kukuamini sasa.
Sijui kwa nini unitrust.
Ni furaha gani alikuwa anaongelea hiyo?
Ni furaha moja alikuwa anaongelea kwa sababu unaona na hii economy. Ai, mtoto wangu.
Mami.
Ai, habari ya Nairobi.
Niko salama kabisa.
Ah, hiyo ni mzuri.
Nashukuru. Na huku mko aje?
Hatuko pabaya. Hata ni asante sana nimekuona.
Nashukuru Mungu.
Kwa sababu unaona mboka niko nayo, ugali tu ndio sina.
Na kama uko na nyama mami, kusema ukweli. Utakosa aje ya unga?
Ah, hii nyama hata nimekatiwa huko kwa matanga. Nimepewa tu huko kwa matanga. Kwa hivyo ukiweza kunisaidia tu na ya unga, nitafurahi sana.
Si tuende pale nikununulie pale kwa duka.
Asante. Kijana. Habari ya Nairobi.
Fiti sana.
Unajua hata mimi nakuanga na msichana wangu anakaanga Nairobi.
Nairobi wapi?
Anakaa Nairobi upande sa Nakuru huko. Otherwise hivi unaniona sichalala mwaka mzima. Ndio niko na mattress lakini sinaanga muringeti. Kwa hivyo kijana wangu kakuswa tu ninunulieko blanketi ama tufeti, najua nitalala vizuri. Sharon, wa, ni wewe umekuwa mkubwa hivi. Karibu sana. Yaani ni juzi tu ulikuwa tu katoto katoko, akakana katititi, hakekeke. Sasa ndio wewe umekoma. Ai, karibu sana. Ah, mimi sina ubaya. Shida tu unaona maji na sufuria niko na, lakini kitu ya kuwekamo ndani ndio sina. Nikipata kitu ya kuwekamo ndani nitafurahi sana. Eish. Watu wa Nairobi, unaendelea aje?
Ni aje? Mimi niko fiti.
Hata mimi sina kama neno. Shida ni niko na kibriti.
Yeah.
Ni kuni tu ndio sina.
Atuko
Kwa hivyo kama unaweza kunipatia kuni, niko kibriti naweza kuwasha. Utakuwa umenisaidia angalau nyumba ipate joto. Hey, habari yako? Karibu sana. Tunasema ni asante umetoka tu Nairobi ukakuja kupromote economy ya nyumbani. Shukran. Sasa mimi niko na kashida. Unga niko nayo. Ni mboka tu ndio sina. Ukinichukulia kamboka tafurahi sana. Nakaa smart. Smart kabisa. Huyu dadangu anajuanga kutoa watu, anatoa watu sana. Nywele yako itatoka vizuri. So nikipata tu kamboka nitafurahi sana. Niko na ng'ombe ya kike. Nikipata ng'ombe ya kiume idiriji iweze kuipantilia nitafurahi sana. Angalau nikue kuhu inipatie yako watoto. Kwa hivyo mkinisaidia nitafurahi sana. Watu wa Nairobi. Halo. Karibuni sana. Ni asante sana kuwaona. Unajua hata mimi nakuanga na kijana wangu anakaa Nairobi. Anakaa hizo upande za Kangemi, Kawangware, Kibera, Champio, Githurai ama ni Kitisuru, Karen. Ni hai? Oh, Kangemi. Oh, pole. Unajua zote zinaanza na K. Hata waisi karibuni sana. Hata sina kama neno. Shida tu ni niko na makalio. Kiti tu ndio sina.
Kwa hivyo mkiweza kuninunulia yako tu kiti, nitafurahi sana. Asante sana. Ayo. Nini babe?
Imeenda wapi?
Nini hiyo iko wapi?
Hiyo simba.
Kaa chini wewe. Mwana.
Ale. I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender.
Tumbo yangu. Oh, nini baya? Unakimbia nini? Kwani wewe ni mgeni na hii TV? Unajua TCL iko na HDR10. Inafanya quality ya picha uone ni kama unaona vitu lifeline.
Ni ukweli kabisa, kwa sababu hata hiyo sauti vile nimeisikia hiyo surround sound. Imefanya nikasikia ni kama hizo simba hao wanyama wako hapa kabisa.
Yaani una feel hiyo experience direct.
Yes.
Unajisikia huko ndani ya Masai Mara kabisa. Unajisikia huko Amboseli kwenyewe.
Hii unajisikia ni kama huko Kakamega Forest ndani.
Wongo, hatuna simba.
Muliro Curtains.
Muliro inakuanga na wanyama tofauti.
Tuingie ndani ya Muliro yetu.
Sai.
Hainanga masaa. Tuingie nikusalimie.
Inspire Greatness, TCL.
Basi ndo tunatoka saa hii. 5 hours Nairobi. Mbuzi si nilikwambia nakuja nayo. Tayari wamepaki kila kitu. Hapa tuko set. Mimi nakuja na mbuzi, wewe fanya hivi. Nyinyi sasa nyinyi mtafuteni drink na mademu.
Take it easy.
Oh my God. No, just put it in the car.
Eh?
You've given us a kuku.
Auntie, sure.
Oh,
Oh, please. Yeah, Kwa gari.
Auntie. Bye, Hesbon.
That's Auntie. Kuzo ni mshao, but you'll have to understand, guys, ni watu wa shag. So, thank you, Kuzo.
Hey, tumemaliza kuweka mzigo kwa gari.
Na mkienda nyinyi msafiri salama, mfike vizuri, mtuambie mkifika.
Mungu awaepushe na mabaya.
We also have a gift for you.
Yes,
We've had so much
fun.
Oh.
Yes, Auntie.
Kuzo, thank you for hosting us, cooking for us, ukatosha vyombo hadi. You've hosted us well.
Thank you.
Shika yo Kuzo.
Yeah, I also have a gift for you, Auntie. Thank you so much.
Asante sana.
Okay. Thank you. Happy New Year, guys.
Hii ni nini? Hii ni nini shwali andi? Ati ananipatia pandana.
100, 100. Hawa watu Nyamwalo kutoka wakuja hapa siku 4, wanakula, wanalala, hata shopping hawakuja nayo.
Na ujue hizi vitu zote tunakopa tu kwa duka.
Kwa duka.
Ananipatia pandana yake, hata afadhali ingekuwa ya Tupac ningechukua.
Haiwezekani.
Tutoe hizo vitu kwa gari. Tuzitoe. Hapana, mnatuzoea bwana.
Hey.
Ati.
Ati.
Come Hesbon. Hakuna. Mnakuja hapa mnakula hata shopping hamkuja.
Ati 100.
Tutoe. Mnakuja hapa mnatuacha na madeni. Kama town vitu gani?
You don't have to shout.
Just
Mkuje.
Calm down.
Mkule. Mulale for free.
Hata shopping hamkula. Imagine. Leteni hizi
No, wait, tutawatumia.
Tuendeni kwa duka mwende mkalipe deni.
No, tutawatumia.
Tuendeni mkalipe deni ya duka. Ati kuvaa hapa vitu zimewaridorido hapa Nakuja kuturingia hapa na vinyasa.
Mnakuja hapa na mnatuacha na deni hapa. Mkicheza tutatoa miguu ya gari.
Yaani tunawakufia, tunavunjika mgongo kwa sababu yenu. Mnakuja hapa kutupatia kitambaa.
Hata tulali Huyo Otis alikuwa ananiharibia usingizi usiku ati anaogopa giza anataka nimpeleke choo.
Kitambaa na mia.
Alafu mnatuacha na madeni.
Kwanza unakuja Nyaugenya na hata ulipi deni. Twende. Twende.
Mkikula mkichukua deni hamkuchukua. Hey, huyu aliibiwa, wewe uliibiwa. Jofu, unajua huyu nilimwambia enda nyumbani mapema. Huyu mjamaa alienda kalipa fare 3000 yote.
Na hata alikuwa anaenda nini?
Ndio nashangaa. Eh? Hello. Mzuri. Atumenitumia pesa kipahati kibaya. Na ilikuwa ya matanga. Oh, wewe bana, wacha nikurudishie tu sahi. Nakurudishia sahi.
Awinja umetumiwa pesa na unataka kurudisha. Tubaie lunch.
We!
Ona we.
Awinja, nilipe deni yangu na hiyo pesa.
Anataka kurudisha baraka na zimekuja.
Mwana Sema ni pesa ya matanga.
Kwa hivyo
Ewe, pesa ya matanga ni laana. Unajua kuna ango yangu mwingine alikula pesa ya matanga ya papangu. Sasa ni mwenda wa simu.
Ah, mambo ya laana ilipitwa na wakati.
Nani?
Hakuna mambo na laana.
Hakuna, imepitwa na ni ukweli.
Hakuna, hakuna laana.
Ango yangu amekuwa mwenda wa simu.
Hakuna Awinja.
Iko ango yangu ni
Good. Nyinyi badala ya kufanya kazi mko hapa mnapiga kelele na kupiga mdomo, si ndio? Mimi najua kudeal na nyinyi, nitawakata pesa.
Akimata msitukate pesa. Tulikuwa tu tuna discuss mambo ya pesa ya matanga.
Pesa ya nini na matanga ya nani?
Kuna mtu amenipigia simu, ameniambia amenitumia pesa kibahati mbaya na ilikuwa ya matanga, ndio nilikuwa nataka kurudisha. Au wanasema nisirudishe, hiyo si ni uwizi.
Na si ya reverse tu.
Huh?
Hebu nione message. Hii haijatoka kwa M-Pesa.
Imetoka kwa M-Pesa, si unaona imeanza na you have received 10,000 from 10,000.
10,000?
Imagine ametuma 10,000 yo.
Ah, sikieni, huyu ni tapeli. Pesa ingekuwa imetoka kwa M-Pesa, ingekuwa imejiandika M-Pesa, sio kutoka kwa namba direct. Forward hii namba kwa 333 333, na in case of reversal forward hiyo message ya M-Pesa kwa 456, alafu utasaidika.
Oh, ni forward kwa turi turi turi.
Hivyo ndo vile 10,000 yako ingekunywa maji bure.
Na ilikuwa pesa ya school fees, lakini ingekuwa mgeni wa nani?
Jameni.
Unajua pesa yake hata ionangi jua.
Acha wewe.
Hiyo maneno si imeisha. Awinja, Hii ni nini? Si unajua vizuri sana hapa tufanyangi repair. Si unajua hivyo? Na ni nini unafanya?
Hii hata sio ya customer. Hii ni curtain ya nyumba yangu.
Curtain yako ya nyumba unakuja kuifanya repair hapa kwa nini? Awinja, wewe hupendi kazi yako, si ndio?
Napenda kazi madam.
Nitakufuta ama nikukate pesa wewe?
Usinikate madam.
Pesa yenye hata hauna. Na nyi wengine, sitaki kusikia kelele. Kila mtu anajua nini nimleta hapa. Kila mtu afanye kazi yake. Sawa?
Sawa madam.
Mimi bado narudi hapo kwa matanga. Wacha nikwambie. Nawaambia ango yangu alikuwa mwenda
Hakuna mtu anaweza kurudisha pesa.
Anko gani Awinja?
wazimu. Haya, wacha nipigie kazini yangu anaitwa Mbogi.
Wacha kutudanganya. Ah, mpigie, mpigie.
Ampigie tuone.
Ai, ni nini?
Alright, Mutosi ameenda. So guys, welcome to my channel. Has, na leo naenda kuwapikia zile vitu mlikuwa mnasitupa wakati wa Christmas na saa Januari mnasitamani. Hii chichwa mnaona hapa, nataka kuchukua hii waru ambayo nimechemsha tu kidogo, naenda kuistaff. Naenda kuistaff ndani ya hii shingo, alafu nita deep fry. Lakini before that, nataka kusispice. Leo naenda kutumia hii range yote ya Royco Spices. It's 2024. I have to spice my life da. Twende kasi. Uchovu wa siku mzima, na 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 mwagilia mudima, na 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 ai na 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 na. Our head is stuffed. It is very hard. I love it. So mguu yangu ya kuku ninaenda kutengeza ka wet fry, so nitatumia hii. Angalia zile vitu mnatupanga. Ooh, niko na kunde yangu hapa, kaukali tu kadogo, alafu sasa hapa niko na mguu yangu ya kuku hii nimetengeza hapa ka wet fry, alafu niko na avocado. Let's dig in.
Awinja, Awinja.
Ah, pia nyinyi mmesiti bwana.
Nini unapika na nukia vizuri hivyo?
Chukua. Ah, nikufungulie kitu gani? Sasa unajua mkimtosi wangu atakangi watu wakiingia huko. Fanya haraka unipatie sahani.
Ni tamu.
Ni tamu? Ai, mimi si ni chef chef master mwenyewe. Hey.
Nimekula vichwa zako lakini ni tamu.
Ai, hii sasa nimetumia spices za Royco.
Sunyeke kidogo.
Nikupatie kitu gani? Si uende kwa soko ujinunulie. Ah, ama lete hiyo sahani nikukawie na usinisoe. Kitoko kitoko. Ndio mdosi wangu asichue. Hiyo ni garlic, hiyo ni kitunguu saumu, hii ni ginger, tangawizi. Haya, ndio hii curry spice. Unataka paprika? Na je coming?
Hata hiyo.
Hii sasa ndo nimetengeza nayo hii wet fry yangu. Ni hivyo zimetosha mwana. Kwenda kupea kila kitu. Enda hiyo ndio uambie mdosi wako pia yeye anunue senyu. Bei ya mwisho utatufanyia ngapi?
Nunue na bei yake.
Tufanyie bei mzuri kabisa. Wote unaona vile tunakufungulia mwaka vizuri.
Tuweke ine stool, wewe tuweke ine.
2024 tumekuletea biashara. Watu wanakuanga wametutarao.
Sasa wataona.
Tuko na meza mpya, tuko na situlu mpya na sote zinafuanana. Wanere, pepe na utembea haraka.
Cha msingi ni ile kitu tumejifanyia hii new year revolution yetu ya fiti mpya.
Mimi sitarudi kuenda na wewe soko tena.
Utagonga watu na kuchokesha aje haki.
Unanichokesha. Umenisirisha sana.
Tuambie hata mwili pole.
Awinja, karibuni mkae.
Acha kweli.
Hapana, tuko na tutakalia setu.
Tutakalia
Tutakalia setu madamu. Aya.
Oh, yes.
Na tukitumia meza zetu chakula itakuwa how much?
Hawatoi kitu.
Hakuna.
Aya, Kelato. Aya, sasa sisi utuletee kama kawaida. Yangu ni hii ni boiled, leta yangu boiled.
Yeah, hii ugali ndi ya wasee.
Yeah.
Yeah. Hebu nionje.
Ah.
Wacha nionje.
Ah.
Surely Pepsi umeonja yangu.
Hiyo kinywaji.
Hey, jamani.
Ngoja Pep. Ngoja, ngoja, ngoja.
Na ngoja nini?
Hatujapiga picha. Shika. Nataka tupige hizi meza picha na hii stool.
Iko katikati ya mlo unaongelea picha ya nini?
Ah, Pep, si nataka tupige picha hii meza yetu mpya na hii stool yetu mpya. Nataka kuweka kwa WhatsApp status.
Oh, waone.
Pika na upate mpaka stool. Lete ni boost. Cha niandike 2024 new furniture Udis. Watati.
Kule tukule tukule.
Hawa wote wanaongelelea hii WhatsApp status nimeweka ya hii furniture yetu.
Hebu tuone.
Mama Whitney, naona mnakata kiu. Mbona haoni meza? Mbona haoni stool? Unataka kuniambia Mama Whitney hajaona hizi meza?
Hajaona meza na yeye ndio.
Mama anakuanga na mpotoka, ako na wivu. Keberenge anasema hiyo ndio kinywaji yangu napenda ya mango. Surely.
Keberenge kwa watu wote hajaona meza.
Achaona. Tenka wa sokoni anasema kwanza hiyo lemon snake. Kwanza kakiwa kabaridi. Ah, mimi nakwambia hawa
Susan Wawaru, hiyo kinywaji mnisambazieko.
Surely. Unataka kuniambia hakuna mtu ameona?
Hii ni wivu.
Mimi nakwambia hawa watu au majirani zetu ni maheiro.
Na ndio maana wataiendelea.
Ni maheiro.
Pep.
Haina shida.
Pep.
Hii tukifika tunaenda kuweka hapo nje ya ploti. Kila mtu aone.
Waione hapo kwa maji. Pep.
Nini?
Twende nikusalimie.
Kwa nini?
Tuko na meza mpya.
Na ni ukweli. Twende.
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 Of course we are kienyeji. Of course we wear matching outfits. Of course we are kienyeji. Of course we are washing your clothes on the first date. Of course we are kienyeji. Of course we have a crush on Anduzi guy. Of course we are kienyeji. Of course we only wear designer. Of course we are kienyeji. Of course your husband secretly wants me. Of course we are kienyeji. Of course we are doing it with the lights off. Of course we are kienyeji. Of course we cut the grib. We are died.
Ah, Shizo.
Ah?
Naona uko juu ya doba. Naona uko juu ya doba nini nini. Eh, mtu wangu. Si unasikia fiti?
Nakwambia kurudishia mwili shukurani nini nini.
Ndio nacheki juu ya kakuku machiponi ni nini?
Machipo lazima unajua hii ndio wazungu wanasemanga cheat day. Juu unajua sasa mimi usemanga watu usawingi ati hii mwili ati ndio basically ina work hard. So usijisahau. Usikose kurudishia mwili Shukurani.
Shukurani.
Na unajua kwa life kuna vitu tamu na si expensive.
Mtu wangu.
Expensive kwa wapi? Kwa mind. Umeniona?
Nakupata.
Umeniona?
Nakuona mtu wangu.
Ndio hiyo.
Mtu wangu ningeonja ni vile niko juu ya mabuyu lakini we baadaye.
Pia mabuyu ni kujirudishia shukurani.
We round two.
Ndio hiyo. Usijisahau.
Haiwezi.
Chips zinaweza kuchapanisha ushangae kwani tena. Ai, nasikia. Ah. Ah. Message inakuanga hapa ni noma.
Like, I am so stressed. My boyfriend has been stressing me. He's been cheating on me. I've found panties in our house. He's so disrespectful. I don't know what to do. But I love him so much. And I want it to work out. That's why I'm here.
So right now you are crying over innerwear, underwear, undies, panties, piece of clothing. Were they Victoria's Secret? Whose secret then were they? Maybe it's Naomi's secret. Maybe it is Mercy's secret. Maybe Kenodia's secret. Maybe Johnson's secret. But if you can see them openly, then that is not a secret. Yeah? Call him right now.
What?
Call him right now. Give me the phone.
Barry.
Body with no body. Webe, you. This is this girl's therapist.
Jackie.
This is Jackie's therapist, and I'm here to tell you that it is over between the both of you. She is done with you. She doesn't want to talk to you. She has moved on with her life. It was you, it's not her. Get a life. She is done. And that is done. You are now a free woman. Here. That man, I have blocked him and followed him, deleted his number, deleted his email, restricted him. You cannot talk to that man. He cannot talk to you. I have deleted his P.O. box. You cannot reach that man no matter what. You have moved on with your life. The exercise that I want to give you this week, and repeat after me. You will listen to Tupac, Hit Him Up. You will also listen to Beyonce, To the Left, To the Left. And you will listen to J-Lo and Your Mama to remind yourself who you are. And then lastly, listen to a gospel song of your choice. And move on. Say, I am now a single woman.
I am a single woman.
He's making you cry. Eh? Is he Timbaland? No, he's not Timbaland. Say, I will not cry no more.
I will not cry no more.
Because he ain't Timbaland.
Because he ain't Timbaland.
I ain't gonna cry a river for him.
I ain't gonna cry a river for him.
Say, I ain't gonna cry a river for him.
I ain't gonna cry a river for him.
Because he ain't Timbaland.
Because he ain't Timbaland.
That is your daily affirmation.
That's my daily affirmation.
Is this a rich man?
No, I pay for his rent.
Don't come here again, because you are here on therapy using a voucher and holding on to a man who doesn't have money. Church a shame. Church a shame.